Wadau wa mazingira kutoka asasi zaidi ya 100 wamewasha mishumaa kuashiria kuunga mkono maazimio 17 ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa na mwanzo mpya utunzaji wa mazingira na usawa wa kijinsia. Wakizungumza katika tukio hilo jijini Dar es Salaam, wanaharakati wa mazingira kutoka mtandao wa mabadiliko ya tabia nchi CAN wamepongeza serikali na Rais Jakaya Kikwete kwa uamuzi wa kuhudhuria mkutano wa kupitisha maazimio hayo unaofanywa mjini New York nchini Marekani, na kueleza kuwa ipo haja utashi wa kisiasa katika kuhakikisha malengo hayo yanatekelezwa. Taarifa zaidi na Lea Mushi.
Hapa nipo katika kijiji cha Gongo kilichopo katika kata ya Mkange. Tatizo kubwa la wakazi wa kijiji hiki ni maji. Wanasema kwamba tatizo la maji linawafanya kwamba wadamke asubuhi au wakae siku tatu wakisubiria foleni hii ili angalau wapate dumu moja. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, baadhi ya wakazi wa kijiji hicho wamesema tatizo la upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama katika kijiji chao kwa sasa ni kubwa kutokana na kukosekana kwa chanzo cha maji kinachoaminika, na badala yake wakazi wote wa kijiji hicho wamekuwa wakitegemea maji ya visima viwili ambavyo kwa sasa vyote ni vibovu, na hicho kimoja ambacho angalau hutoa maji, uwezo wa pampu iliyowekwa ni mdogo na hivyo haikiwezi kusukuma maji ya kutosha.
Maji sisi hatuna, tunategemea kisima kimoja, wakazi 1270. Tunategemea kisima kimoja ambacho hicho kisima kila saa moja kinatoa dumu 5.
Katika foleni hii hapa kubwa hii ndio kwa muda mwezi au wiki mbili, wiki tatu ndio unapata maji katika foleni hii hapa kubwa. Ile kule ndio hivyo, unaweza kukaa wiki, wiki mbili ndio upate maji. Ndio kile sio kubwa ya maji hapa.
Kwa upande wake, afisa mtendaji wa kijiji cha Gongo Omari Abasi amekiri kuwepo kwa tatizo hilo na kubainisha kuwa kwa sasa wananchi hulazimika kutembea umbali wa kilomita 12 kwenda kutafuta maji katika vijiji vya Matipwili na Mkange.
Kilichopo kwa Gongo bado tuna kero kubwa sana ya maji, kwa sababu maji yanapatikana umbali wa kilomita 12 kutoka hapa, ni kijiji cha Mkange au Matipwili.
Lakini je, ni juhudi gani ambazo serikali ya kijiji inafanya kuondokana na tatizo hilo?
Ofisi ya mkurugenzi mara ya mwisho tumepeleka taarifa kulingana na hali ilivyozidi kuwa ngumu. Maelezo yake alituambia kuwa atatoa wataalamu wa maji kwa lengo waje kwanza wahakiki, wafuatilie maeneo yale ambayo kuna visima maana hapo ambavyo vimechimbwa visima virefu. Waje wataalamu wa maji wahakiki na waangalie tatizo litasolviwa kwa namna gani kwa haraka.
Upande wake, mgombea wa ubunge wa jimbo la Chalinze Ridhiwani Kikwete amesema serikali imeanza mpango wa kufikisha maji katika kijiji hicho, ambapo katika awamu ya kwanza inakarabati pampu katika visima viwili ili viweze kutoa huduma ya maji, lakini pia imeingiza kijiji hicho katika awamu ya tatu ya mradi wa maji ya Wami Chalinze utakaoshukisha bomba kijijini humo.
Shida ya maji ya Gongo haiwezi kuisha kwa kuleta pampu katika visima hivi viwili. Ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, katika mwendelezo wa kusimamia yale matokeo makubwa, sasa mradi wa maji wa Chalinze unapanuliwa tena kwamba maji yafike Gongo na vitongoji vingine vya kijiji chetu hiki, lakini pia safari hii unatengenezwa mradi mwingine wa maji kutokea Matipwili.
Hapa nipo katika kijiji cha Gongo kilichopo katika kata ya Mkange. Kilio kikubwa ambacho kinawakera au kinawakabili wakazi wa kijiji hiki ni tatizo la maji. Wanasema kwamba wanakaa zaidi ya siku tatu bila kupata maji. Kama unavyoona, hii ni foleni kubwa ambayo wanasema kwamba mtu anakaa hapa kwa zaidi ya siku 4 akisubiria angalau afikiwe ili apate naye dumu moja ambalo nalo halikidhi mahitaji ya siku. Kutoka hapa katika kijiji cha Gongo kilichopo katika kata ya Mkange wilayani Bagamoyo, mimi ni Joseph Chewale wa TBC.